Sadakta kabisa, watazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media, hamjambo. Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Happy new month of November. Ni matumaini yangu pia kwamba kuna yale ambayo mumeweza kuyapanga chungu nzima. Kile ambacho naomba ni kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuintervene ili muweze kuyatimiza yale yote ambayo mumeweza kuyapanga yaweze kutimia mwezi huu, haswa tukiwa tunaelekea katika shamra shamra za Krismasi. Mtazamaji, katika serikali ya William Samoei Ruto pameanza vuta ni kuvute, vita vya kuweza kulaumiana. Hii ni baada ya tourist ambao ni watalii kuanza kupungua hapa nchini. Hii ni baada pia William Samoei Ruto kuwaongezea ushuru mkubwa. In short, William Samoei Ruto ameweza kuwafukuza watalii kutoka hapa nchini. William Samoei Ruto ameweza kuweka new directives za ushuru, kitu ambacho kimeweza kufanya Aaron Cheruiyot, Nelson Koech wote kutoka ngome ya William Samoei Ruto pamoja na waziri wa utalii Bwana Alfred Mutua kugombana kabisa kwa sababu watalii wameweza kupungua hapa nchini. Karibu nikuelezee kila kitu ambacho kimeweza kujiri kutoka upande wa serikali, new guidelines ambazo serikali imeweza kuweka wakiwa na nia ya kuweza kukusanya ushuru kutoka pande zote. Langu jina kwa kawaida nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde yako moja kama wewe ni mgeni. In short, kama wewe ni mgeni, cha kwanza tunakukaribisha. Cha pili, kile ambacho tunakuomba na cha muhimu kabisa, piga subscription ili uweze kujiandikisha kama mwana Kenyan Media, alafu uweze kubonyeza kengele, kisha mkono wa kushoto kuna penye ambapo wameweza kukuambia kwamba like. Tafadhali ni matumaini yangu kwamba uweze kulike alafu uweze kuisambaza ili iweze kufikia watu wengi kabisa. Kipindi ambapo natusemeza, ni matumaini yangu kwamba utatuambia eneo ambalo ulipo. Karibu sasa niweze kuwamegea. Serikali ya Bwana William Samoei Ruto, unajua imekuwa ikimhangaisha Mkenya wa kawaida hapa nchini kwa kuweza kuongezea ushuru. Sasa hivi wameweza kushambulia mpaka wale tourists, watalii ambao wanakuja hapa nchini ili kuweza kuwatoza ushuru kwa zile bidhaa ambazo maybe wanabeba, cameras, zile simu zao zote wanawatoza ushuru jamani. Juzi waliweza kuwawekea wale wa Kenya ambao wanaishi Marekani, maybe Canada, Australia, Katari, Saudi Arabia ushuru endapo wataleta bidhaa ambazo hawakuweza kununua kutoka hapa nchini. Sasa wameweza kuvamia watalii, kitu ambacho kimeweza kusababisha mpaka waziri wa utalii Bwana Alfred Mutua, Nelson Koech pamoja na Aaron Cheruiyot kugombana kwa sababu idadi ya watalii imeanza kupungua hapa nchini. Tunaelewa mtazamaji wangu, kuna hao wa Kenya ambao wanachuma riziki kutokana na watalii kuingia hapa nchini. Watalii unaelewa kwamba ni watu ambao wanapenda shanga, wanapenda hizi vitu za kuweka mkononi. So kuna wale ambao wanaunda hizo shanga za shingoni, hizi bangili. So na wao wanachuma riziki yao kwa kuweza kuwauzia wale watalii mambo kama hayo ama vitu kama hizo. Vile vile kuna wale madereva ambao unakuta kwamba wanawaendesha hawa watalii, vile vile wanafanya nini? Wanafaidika kutoka kwa ujio wa watalii hapa nchini. Kuna wale maafisa wa polisi ambao wanapewa jukumu la kuweza kuwatembeza watalii, vile vile nao wanafaidika. Vile vile taifa la Kenya linafaidika kutokana na ushuru ambao wale watalii wanatoa. Lazima waweze kutoa kiingilio, maybe tuseme kwamba kama ni Amboseli wanaelekea, kama ni Masai Mara, hiyo ni it's part of tax, hiyo ni ushuru ambayo serikali inafaidika. Alafu sasa hivi imeweza kuongezea ushuru mwingine, tunaelekea wapi? Kitu hicho kimeweza kumfanya Alfred Mutua kugombana. Je, ni ushuru mgani? Sikiliza tena na kwamba uweze kutega sikio. There has been outrage over a directive by the Kenya Revenue Authority KRA to tax personal or household items worth $500, approximately 75,000 and above, whether new or used, by tourists visiting the country. Members of the National Assembly have also weighed in On the thorny issue, calling on the taxman to act in a human manner and not harass tourists. Unasikia? Kama wewe ni mtalii unakuja hapa nchini na umeweza kubeba vitu ambavyo maybe simu, kamera, hata kama ni laptop ambayo ama vitu vyote ambavyo vimeweza kuzidi 75,000, kama zimeweza kuzidi 75,000 lazima unatozwa tax. So kama uko na iPhone ambayo imepita 75,000 lazima ulipe tax. Kama ni kamera imepita 75,000 za Kenya lazima ulipe tax. Au ni watalii. Hey! The Committee on Defense and Foreign Relations expressed the concern that some KRA officials have been taking advantage of the directive to harass tourists, hence giving the country a bad publicity. Kama si William Samoei Ruto kuweza kupeana a directive ama maelekezo haya, KRA haingekuwa inafanya haya. Kipindi cha utawala wake rais mstaafu, hatukukuwa tunaona watalii wanatozwa mambo kama haya, eti kwamba kama uko na simu ya 75,000 kuzidi unatozwa. Watalii walikuwa wanatozwa kiingilio tu, kama ni upande wa Masai Mara, kama ni Amboseli, kama ni maeneo mengine hapa nchini, kama ni Mount Kenya mahala ambapo wanaenda sijui ni skating, walikuwa wanatozwa huko, lakini sio mambo ya kuingia hapa nchini jamani. Hii ni kupoteza watalii wasikuja hapa nchini. Alafu hii inafanya jina la Kenya kujulikana vibaya. The committee chairman Nelson Koech, MP Belgut, said that it is ill-advised to harass visitors at a time when the country is struggling to spur up the number of tourists coming to Kenya. We are entering the peak tourist season and King Charles III visit to Kenya is poised to give our tourism a very big boost. The KRA's passenger terminal guidelines should ama could not have come at a worse time. This is not the time to be threatening those coming to Kenya. Unaona huyu kwamba ni mbunge kutoka muungano wa Kenya Kwanza ambaye ameweza kucaution kwamba huu si wakati mzuri wa kuweza kuharass na kuweza kuaibisha, kuweza kuwa threaten hawa tourist ambao wanakuja hapa nchini. Ni wakati mzuri ambao tunawafaa kuwakaribisha na mikono miwili, haswa kipindi hichi ambacho taifa la Kenya lina struggle kiuchumi, watu wana struggle kupata kazi. So wale watalii wakikuja wakilipa kitu kidogo, hata angalau serikali nayo inapata vitu ambavyo vinaitwa ushuru. Sasa wakiamua kuwashambulia kila kona, si wale watalii watagoma kukuja hapa nchini? Si watagoma ha? Alafu mnatuambia nini mtazamaji wangu? Kitu hichi kimeweza kufanya huyu waziri wa utalii hapa nchini Bwana Alfred Mutua kuweza kugombana kabisa. Tourism Cabinet Secretary Alfred Mutua also voiced his displeasure with the KRA move a fortnight ago, terming it one of the reasons why the number of tourists visiting the country have been on the decline. Dr. Mutua pointed out that other world tourist destinations such as Maldives, Singapore, Dubai, and Seychelles treat their tourists with a decorum. That is why the number of visitors are always on the rise. Unaona, Mutua ameweza kusema kwamba mataifa mengine yanawakumbatia watalii kwa mikono miwili, wanawakaribisha vizuri kabisa. Na cha kushangaa, unajua mtazamaji wangu, nimeweza kusikia kutoka kwa Alfred Mutua akisema kwamba watalii kipindi ambapo wanaingia hapa nchini wanapigwa msako mpaka ile nguo ya heshima, unaielewa ile ambayo anazungumzia, wanaambiwa nyoosha juu, mnaipepeta hivi tuone kama mmeweka madawa ndani. Sasa hiyo ni heshima kweli? Hiyo ni heshima kweli? Kitu hichi nimeweza kuona Bwana Mutua akigombana kwamba kimesababisha mpaka watalii kuweza kugoma kukuja hapa nchini. By the way, sikiliza kile ambacho Bwana Alfred Mutua anakisema alafu tusonge mbele.
When our tourists come, amebeba kamera mbili, amebeba viatu, anataka kuja shopping, anataka kuja pande nyingine, akifika pale KRA anaambiwa afungue mfungo yake, ando yake inashikwa na kalamu inachora kando hivi namna hii, wanatafuta sijui kamera mbili iko hapo, sijui kiatu mbili, perfume imeletea nani hapa. We harass our visitors when they come to this country at the airport. And then we wonder why they don't come back. You go to Rwanda, they don't harass you. Kwani Rwanda doesn't collect taxes? You go to South Africa, they don't harass you. Kwani South Africa doesn't collect taxes? You go to Dubai, they don't harass you. Why are they harassing our visitors here?
Mama anatoa chupi yake inawekwa kando na watu wa KRA hapo kando hadharani. They'll never come back to Kenya. And we wonder, why did we come to number 4? Why are people not coming to Kenya? So you have to present the right optics. People have to get that warm feeling. You go to Singapore today, nobody harasses you. You go to the Seychelles, you go to Maldives, nobody opens your bag. You're a tourist. You know what I mean? So those are some of the things that we need to correct. And now you have the right leader to correct it for you. You know? Yeah. And we'll ask them whether you tell us we close down the Ministry of Tourism and Wildlife and focus on other things, come up. But if you want us to collect money and get this country to be rich, then stop harassing our products. So that our product can come here and do. Na KRA si wabaya sana. Ni wazuri. Lakini wana tabia mbaya.
Umeweza kuona? Sasa hili ndio taifa ambalo tuko nalo. Wameweza kuvamia mpaka watalii ambao wanakuja hapa nchini, wanawapiga msako, wanawafanyia madharau katika upande wa airport. Juzi waliweza kuamua sasa huu msimu wa Christmas, unajua kuna wale ndugu zetu ambao wanaishi ng'ambo, wanakuja hapa nchini, wanaamua kuwawekea taxes ambazo ni kubwa. Sasa hivi wameamulia watalii. Kitu hicho unajua kinafanya watalii kuweza kupungua, kukimbia mataifa kama vile Burundi, Tanzania pamoja na mataifa mengine. Senate Leader of Majority Aaron Cheruiyot also waded into the debate, taking to his X account formerly known as Twitter, he urged the National Assembly Finance Committee to swing into action over the KRA surges going on at Jomo Kenyatta International Airport. Kuna msaka ambao unaendelea katika upande wa airport ya JKIA na Aaron Cheruiyot kutoka muungano wa Kenya Kwanza ameweza kuingia ndani ama ameweza kuingilia ndani na kuweza kucaution serikali yao, serikali ambayo inaongozwa na Bwana William Samoei Ruto. Kipindi cha Uhuru Kenyatta hatukuona mambo kama haya. Iwapo William Samoei Ruto atasimama tisti aweze kukataa haya, haya yatakoma. Lakini kwa sababu yeye ni mpenda ushuru plus na pesa, ameamua kuweka guidelines ambazo zitaweza kuwafukuza watalii kutoka hapa nchini. Unaona, huyu Aaron Cheruiyot ameweza kuingilia ndani mbio mbio na kuweza kusema kwamba hawa watalii watreatiwe ama waweze kutreatiwa kwa njia ambayo inafaa ili wasije wakagoma kukuja hapa nchini. Mbona hawajaweza kuamua kutreat Mkenya wa kawaida ambaye ameweza kuwekewa ushuru wa juu, gharama ya maisha imeweza kupanda? Mbona hawajaweza kuact? Mbona tujaona wabunge wa Kenya Kwanza wakiwa wana act jinsi ambavyo wameweza kuact kwa hii issue ya watalii? The National Assembly Finance Committee holds the key to alleviating the national shame that is the KRA surges at JKIA by the providing necessary clarity needed to distinguish goods for commercial ventures and personal items. The senator post read. Unajua huyu seneta anasema kwamba kuna bidhaa ambazo zinafaa kupigwa msako upande wa JKIA na kuna personal documents ambazo hazipaswi kupigwa msako. Sasa kama nguo zile za heshima unapiga msako ya nini? Unamwambia tipepeta hivi. Unajua that's harassment. Unakuta kwamba mzazi amekuja na mtoto wake, mzazi anataka kupea mtoto wake heshima, alafu unamwambia pepeta nguo ya heshima ile ya ndani, eti pepeta hivi sasa tuone. Sasa si hiyo ni harassment? Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Wakenya tumewekewa ushuru. Bwana William Samoei Ruto sasa ameona ameweka ushuru kila kona, ameamua kwenda JKIA. Kama kuna mtalii ambaye ataingia hapa nchini akiwa na bidhaa ambazo zimepita 75,000 Kenyan money, lazima utatozwa ushuru, whether you like it or not, whether used or new. Yaani ishara kwamba hata kama ni simu iwe mpya ama imetumika, lazima utoe ushuru. Wazo lako ni lipi? Si ni njia moja ya kuwafukuza watalii kutoka hapa nchini, jinsi ambavyo mmeweza kusikia Bwana Alfred Mutua akinena hivyo. Sema nasi na rejea mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari moja pekee cha Kenyan Media.